Principal
1995 to 2001. Pigie makofi.
Mulembe te omunyala wandombe khutula Ematoi. Professor Ronald Wasike Wamalwa, class of 1978, 81. I have some classmates here, wakina Shibwechwe, the sportsman of those years. We have Reverend, my classmates, kujeni hapa. Kujeni hapa tuonyeshe watoto tulitoka hapa. Kujeni hapa. Indongole nilimuona hapa, ako wapi? Kuja wewe, ulificha na nimekuweka kuja kwa kitabu yangu. So this is the class of 1978, 81. And they will tell you that I used to walk from Ematoi, that is next to Sirikoi, sometimes barefoot, to here. But that didn't stop me from being the best student in 1981. And then the rest is history. Reverend Shesehova.
Mulembe muno bosi khwasoma naye yasomele tsifwa yatibanga tsifwa khumurwe narula Ematola balanga ilia nayila mutani oli khwalitsanga ilayi sana naba number 1 khutsia naye Kakamega aba number 1 ate etsia mu university number 1 ate khandi siesi nali number 1.
Mulembe bosi khandi. Ndachaka nende lira lyanje Peter Morris Indongole. Khusoma nende professor uno. Yali hatari sana mathematics, yakhuyila Luhya sana. Alafu basinjile bano bosi nende abandi shibetsile ta nomba bayi ni ba 78 to 81. Nende kwa mulimu wa matuma shakhola ekasi ta.
Hamjambo nyote, habari wanafunzi wangu. Mimi ni John Shibweche, he was my classmate. Tulitoka hapa 1981. Although I could not compete him, he was so much tough. But I was the best footballer in this school. I was the senior school captain. And we knew very well even in teams like Chebuyusi could not choke up with us. So students, I'm watching you. Make sure you bring up Ingotse. We used to say Ingotse we go. Thank you very much.
Murio muno mwesi, Nyasaye abakhonye. Abasomi basome, khulabola kenako khandi.
Asante Reverend Professor.
Nataka niruhusiwe niseme lugha niliyofundisha nikiwa hapa sasa. Mimi ni profesa wa biashara kule MUST, lakini nikiwa hapa nilikuwa nafundisha lugha ya Kiswahili. Niliingia hapa mwaka wa 1986 direct from college, nikafunza miaka 10. Na shukuru sana kuona vijana wangu wakiwa hapa. Kama miaka 2 iliyopita ndio tumefanya mpango, nikaambiwa na board, tafuta vijana uliofunza hapa wakaunde chama, na chama hicho wakakitumie, warudi ndani ya shule wakaweze kusaidia chama hicho. Nashukuru sana, nimeona wanafunzi wangu niliofundisha sasa ni watu wa ajabu katika Kenya.
Kuna wale walikuwa mbele yangu. Some of them are my age mates, like a prof. We are contemporaries. But the fact that they went through here, sasa wote including Peter Munala wa 60s, is Peter Munala here njoo? Including this one, he is also my student. Alikuwa hapa 1960 65. Basi wacha nimalize alafu awasalimu. Ningependa niwashukuru wanafunzi wangu sana sana kwa kuja kwa fujo. Wamekuja kwa njia ya ajabu. They have entered with a bang. Wameleta gate mpya, brand. Na kama mjui, mheshimiwa alikuwa mmoja wao. I taught mheshimiwa, I interacted with him hapa kwa gate. Kama kumeshindikana, nafukuzwa kurudi nyumbani kwa sababu hana socks. Tukasema kijana huyu harudi nyumbani. Tukachukua hela za jikoni, we were
8. I have walked left and right until I'm a farmer. To your surprise, the principal will tell you, all suppliers in this school who supply sukuma shied away and all went away and looked like they are sabotaging the principal. He called me and said, hey, as an old boy, my boys don't have what to eat. And I'm a farmer of sukuma. I supply your sukuma. I told him, the issue of payment, wait, let the children live. Bwana Principal, am I trying? Thank you very much.
Thank you.
Hamjambo wote, mimi naitwa Oscar Masaha, an old boy of Ingotse High School, class of 1997. Nimeona marafiki wangu wako hapa pia wengi, akina William. William ako wapi? Willy njoo hapa pia, mimi nisisimame peke yangu. I was the captain of handball na siku moja tukaenda tukachapa Musingu mbaya sana na huyu jamaa. So we are proud to be associated with Ingotse na Mr. Otuya na mwalimu Stephen Manyasi. Hao ndio walikuwa walimu wetu na we are proud to be associated. William atasalimia wananchi kidogo.
Halo, habari zenu? Pia si tulikuwa huku jamani, mwito ni mmoja, tutaamka. Mwalimu Profesa Wilson Otuya, deputy wangu Manyasi uko hapa. I was just chatting, nimeona wanafunzi wetu wa Musi wako hapa, walisoma huko wanaofunza. Nimeona walimu wenu wakifunza Musi wako hapa. Kwa nini tusiamke? We must. Mimi natoka kwa huu mtaa, nyumbani ni hapa tu. Ukitoka hapa saa hizi ni 8 minutes uko nyumbani. So mpaka tuamke.
Asante mheshimiwa anafika.